Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiki ni kituo cha afya Buza ambacho awali ilikuwa ni zahanati tu kama unavyoona majengo yake yale pale, na kituo hiki baadaye tukapata kujenga, kutanua yani kituo kuwa kituo cha afya kwa kujenga hili jengo ambalo tulipo hapa. Jengo lenyewe thamani yake halisi ya ujenzi ni bilioni 2.2 na zimejengwa kupitia mradi wa DMDP, na ujenzi ulianza Julai 2018 na kukamilika Oktoba 2019. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo limeisha kamilika. Kilichobaki sasa hivi ni vifaa tiba pamoja na furniture ili viweze kutumika completely. Ingawa baada ya kukamilika tu, sisi kama idara ya afya na manispaa kwa ujumla tuliona kwamba tuanze kulitumia kwa vifaa ambavyo vipo. Kwa hiyo tulitafuta vifaa sehemu zingine zote za ndani ya manispaa Temeke, tukaanza kutumia floor ya chini kabisa ambapo huduma za mama na mtoto zinaendelea. Kuna sehemu ya kujifungulia kina mama, lakini kuna sehemu ya kusubiria na kuna sehemu ambao wakijifungua wanapumzika ndani ya masaa 24. Kwa hiyo huduma zingine ambazo zinaendelea sasa hivi baada ya kuanza kupata vifaa ni pamoja na huduma ya ultrasound na maabara tunatumia kwa kiwango kidogo.
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais, sababu Buza ya sasa sio Buza ile ya zamani kabisa. Kuna watu wanatania wanasema Miss Buza, Mr Buza. Ukionekana kwamba wewe ndio sio mtu wa mjini mjini, lakini Buza sasa hivi ni Buza ya tofauti sana. Mmeona kabisa kuna bilioni 18 ambayo imekuja huku, si kujenga peke yake kituo cha afya peke yake, lakini mpaka miundombinu ya barabarani na taa na stendi za daladala ni jambo kubwa sana, na uwanja wa mpira. Kwa Buza ya zamani sio Buza ya sasa. Kwa naomba DMO, cha kwanza kazi umeendelea kuifanya, tuweze tufix electronically malipo hapa mapema tunakuja kuanza, ili tusipoteze fedha za serikali. Ya, nimeona hatujafanya bado, tuifanye, na mimi najua uwezo wako ni mkubwa, sina shaka na wewe hata kidogo, kazi yako ninaifahamu. Moja hiyo. Lakini ya pili ni kwamba wakandarasi ambao tumewapa kazi, tusimame kutokana na mikataba ambayo tumepewa, mapungufu ambayo yametokea tuweze kuyakava haraka iwezekanavyo. Hapa nilipo DMO anataka kazi iweze kuanza. Tumeanza kufanya kazi. Mheshimiwa diwani anataka kazi iweze kuanza. Mkurugenzi anataka kazi iweze kuanza, mkuu wa mkoa, mimi DC nataka kazi iweze kuanza, na wenyeviti wa mitaa wako hapo wananiangalia, kazi inatakiwa ianze. Hatujaweza kufix pale juu ile sehemu ya x-ray kwa sababu vifaa havijafika. Hatujaweza kufix mashine ya kutoa dawa ya usingizi, vifaa havijafika. Hatujaweza kufunga vitu vingi mle ndani, vifaa havijafanya nini? Havijafika. Sasa tukubaliane kwa upande wa Bahari Farmers, mimi hapa siku 14 kazi yenu imekwisha kwisha. 14 days nimewaongezea 14 days, vifaa vimekuja. Wewe umesema wiki ijayo, mimi nakuongezea siku 7 zingine. Ni tusilaumiane. Wewe ni Mtanzania mwenzangu, serikali inawapa kazi wa Tanzania wenzetu, ili tusilaumiane. Na kuongezea siku 14, 7 umesema mwenyewe, na kuongezea 7 zingine. Nataka mwisho wa mwezi huu, mwishoni kule vile tunapoanza mwanzo mwezi wa tatu, wananchi wa hapa Buza wakiingia wapate huduma zote. Tumeona mzee, tusilaumiane bwana. Mimi naongea hivi hivi, nikirudi mara pili sitakuwa hivi Gondwe kama unavyoona mimi mwenyewe hivi.